Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, kuelekea michuano ya Simba Super Cup ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 27, kikosi cha Simba kinaendelea na maandalizi yake, lakini pia utakuwa unajiuliza wako wapi Chama Clatous pamoja na Luis Jose Miquissone na nyota wengine katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Lakini rest be assured kwamba nyota hao wawili tayari siku ya Januari 25, yani Jumatatu ya jana, wameshatua Bongo na kuelekea moja kwa moja kambini na katika mazoezi ambayo yatafanyika leo katika viwanja vya Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Bila shaka nyota hao wawili wataweza kuwepo katika mazoezi ya leo. Hiyo ni boost kubwa kwa mwalimu mpya wa Simba Didier Gomes da Rosa kuelekea katika michuano hiyo ya Simba Super Cup ambayo kama tunavyojua wataanza dhidi ya Al Hilal Omdurman, kisha watakuja kumenyana na Tout Puissant Mazembe Englebert. So far ni taarifa nzuri kwa sababu kikosi cha Simba kimeendelea kutrain na kama tunavyojua nyota hao walipatiwa likizo mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya FC Platinum na Simba kukata tiketi ya kwenda hatua ya makundi, lakini pia mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kusimama kwa takriban mwezi mmoja kupisha michuano ya CHAN ambayo inaendelea kule nchini Cameroon. Kwa hiyo nyota kama kina Meddie Kagere hatujawaona, kina Francis Kahata hatujawaona, Luis Jose Miquissone pamoja na Chama Clatous pia hatukuweza kuwashuhudia, sambamba na Joash Onyango pamoja na Sergi Pasco Wawa na nyota wengine ambao walipatiwa likizo, lakini wengine hawakwenda likizo, walikuwa watu wamesalia katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na hao wanaonekana kwenye training program za kila siku za mwalimu mpya huyu ambaye ni Didier Gomes da Rosa, na wanaendelea kutrain kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo ya Simba Super Cup. Sambamba na hivyo pia nyota mpya wa Simba Junior Lokosa ambaye jana siku ya Januari 25 uongozi wa Simba ulimtambulisha rasmi kama nyota ambaye atakuja kutumika katika michuano ya kimataifa. Kwa hivyo naye inasemekana kwamba siku ya Januari 26, yani leo Jumanne, ataanza mazoezi rasmi katika viwanja vya Mo Simba Arena chini ya mwalimu Didier Gomes da Rosa. So far hizi ndizo taarifa, lakini pia tuweze kutizama mambo mengine ambayo yanaendelea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na kama tunavyojua Simba kuna vurugu ambazo zinafanyika na kuna vurugu za makusudi, lakini pia kuna vurugu za bahati mbaya kama hii ya kumleta kocha mpya Mfaransa Didier Gomes da Rosa. Ni tunaweza kusema vurugu ya bahati mbaya kwa sababu ililazimika kwa Sven Vandenbroeck kuweza kuenda na wakabidi waweze kumchukua Didier Gomes da Rosa. Maisha yamekwenda kasi sana na huwezi kuamini kama Simba walipanga swala hili litokee. Wakati Sven Vandenbroeck amekwenda Morocco kuanzisha maisha mapya ya soka, hii imewalazimisha Simba kumnasa kocha huyu kutokea kwa mahasimu wa kundi lao, yani Al Merreikh ya pale nchini Sudan, na hatujui kama Simba wangeachana na Sven Vandenbroeck kama asingepata timu kule Morocco, sisi hatufahamu. Sasa Gomez ana kibarua ambacho kinamkabili mkononi. Kutakuwa na mkanganyiko mkubwa wa mambo pindi atakapopewa kikosi cha Simba katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza atakutana na kikosi cha mastaa wa Simba ambao wamepeleka timu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa mastaa ndio kina Luis Miquissone, kina Chama Clatous, kina Larry Bwalya, Chris Kopa Mugalu, kina John Bocco na wengineo. Hawa ndio walikuwa msingi wa Simba kuingia katika hatua ya makundi pamoja na kuifukuza Yanga kule kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Wakati Gomez akiwa na majina haya mkononi, pia akiangalia mikanda ya Simba katika mechi dhidi ya Plateau ya Nigeria au Platinum ya Zimbabwe na nyingine, pia atajikuta akipewa majina ya mastaa wapya waliosajiliwa. Hapa ataanza kuchanganyikiwa, ambapo atawekewa mezani majina ya Perfect Chikwende, Doxa Kaganji pamoja na Junior Lokosa ambao wote inatajwa tayari wamekwisha kumaliza, wengine wakithibitika ambao ni Perfect Chikwende na yuko mazoezini, Junior Lokosa tayari ameshatambulishwa, lakini huyu Doxa Kaganji bado hajatambulishwa, lakini inaelezwa amekwisha kumalizana na Simba.
Hapo kuna winga, kiungo mshambuliaji na nyota mwingine ambaye ni mshambuliaji Pase. Kabla Gomes hajajua namna ya kuwaunganisha wachezaji wake wa zamani, atalazimika pia kujua namna ya kuunganisha wachezaji wake wapya aliyowekewa mezani. Kabla hajatafakari ubora wa kikosi cha mwisho cha Simba kilichocheza dhidi ya Platinums, atalazimika kujua namna ya kuwaingiza kikosini mastaa wapya. Hapo kumbuka kwamba mkononi ana Bernard Morrison ambaye ameonekana akiwa mazoezini. Hii ni kazi ngumu inayomkabili Gomes kukijua kikosi chake cha kwanza akitumia majina ya mastaa wa zamani na hawa mastaa ambao wameingia nao kikosini. Sio kazi nyepesi, hasa unapolazimika kuifanya katikati ya msimu. Hauwezi kulaumu Simba wala kumlaumu kocha mwenyewe kwa sababu wote wamejikuta katika hali hii ya ghafla ghafla tu, lakini inabidi timu iweze kuendelea. Hakuna aliyetarajia wangejikuta hapa huku msimu ukiwa nusu na ukiwa haujatoa mwelekeo kamili, lakini nje ya kuwajua wachezaji wake, Gomes anatarajiwa kufanya kazi nzito katika michuano ya kimataifa. Mara ya mwisho kwa Simba kuingia hatua ya makundi ilipoteza mechi zote za ugenini, halafu ikashinda mechi zote za nyumbani. Haikuweza kuwa kitu kirahisi kwa mashabiki kuweza kupoteza michezo ile ya ugenini tena kwa idadi kubwa ya mabao. Ugonjwa wa kutoambulia pointi walau moja ugenini unapaswa kuwa tiba ya kwanza na kubwa ya Gomes katika mechi za kimataifa. Wakati ule wa Patrick Aussems alionekana kuwa na udhaifu mkubwa katika mechi ya ugenini, kwani alipigwa kipigo cha mabao 5-0 mara mbili na kuchapwa mabao 3-0 katika mechi nyingine. Lakini katika mechi tatu hizo za Al Ahly ambazo walipaga mabao 5, lakini Vita na Saoura, Simba walicheza mechi za ugenini kama vile wapo nyumbani. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo anaweza kuvifanyia kazi Didier Gomes da Rosa. Hatujui Gomes ni kocha wa namna gani. Faida kubwa ambayo Simba wataipata kutoka kwake ni katika mechi mbili dhidi ya Al Merreikh. Simba wamefanya umafia kwa kumnasa kocha wa wapinzani wao ambao wamepangwa kundi moja. Hii ina maana kwamba kocha atajua namna ya kucheza na Al Merreikh, atajua namna ya kucheza nao nyumbani, lakini pia namna ya kucheza ugenini, kwa sababu tayari anajua ni nini madhaifu yao, na ni kwamba Waarabu wa Sudan wameachwa na hasira kali kufuatia kuondoka kwa kocha huyu ambaye aliwasogeza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya misimu minne kutoweza kufanya hivyo. Lakini kwamba safari ya kocha huyu sijui itakuwaje, tuendelee kusubiria lakini kikubwa ni kuwepo kwa nyota muhimu katika kikosi cha Simba kuelekea michuano hii ya Simba Super Cup, na tuweze kuona mbinu za Didi Gomes da Rosa. Nipe comment yako, unazungumziaje urejeo wa miamba miwili ya soka katika kikosi cha Simba, Luis Jose Miquissone na Clatous Chama?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.